Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni sana wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji katika wasaa huu ambapo tutakumbushana aina za kukubaliwa dua. Je, dua zinakubaliwa vipi na wakati gani ambapo tunajua kwamba zimekubaliwa au hazijakubaliwa? Inawezekana kwamba tukawa tunaomba dua zetu tukaona kwamba hazijakubaliwa, lakini kumbe zimekubaliwa. Sasa tuelezane kidogo kuhusiana na masala hii. Wanazuoni rahmatullahi taala alaihim wanatuambia qabulullahi taala lida'wati man da'ahu, kukubali Allah tabaraka wa taala dua ya yule ambaye amemwomba, wa ijabatuhu lima talab, na kumjibu kwa kile alichokiomba. Ala anwa, ipo aina mbalimbali. Imma tuajjalu lahu da'watuhu bihususiha, ima ataharakishiwa yale maombi yake maalum, ataletewa kwamba haya ndiyo maombi yako na atapewa kile alichokiomba. Au an yusrafa anhu min assui bimithliha, au ataondoshewa jambo baya mfano wa ile dua aliyoomba. Aliomba dua mathalan, huyu ajaliwe ilmu, ajaliwe mali yenye kheri, lakini sasa kumbe alikuwa kaandikiwa ajali huyu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hakumpa kile alichokiomba, lakini amemuondoshea hii ajali, ikawa anaenda na maisha yake vizuri. Kwa hiyo hiyo vile vile ni katika aina za kukubaliwa dua, kuondoshewa ubaya ambao ulikuwa ukukute. Lakini vile vile au yuddakharu dhalika ajran au yuddakharu dhalika lahu ajran wa thawaban yauma alqiyama, anaandaliwa ujira na thawabu yauma alqiyama kutokana na dua ile ambayo ameiomba. Inawezekana asipewe hapa duniani akaja kupewa huko, na huko ndiyo bora zaidi. Na lau kwamba mtu angelikuwa anafahamu kile atachokipata huko, basi angeliomba maombi yake yote akubaliwe huko, hapa asipate chochote, kutokana na zile thawabu nyingi anazozipata pamoja na ujira mkubwa. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min muslimin yad'u bida'watin, hakuna muislamu yeyote ambaye anaomba dua, laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, dua ambayo hakuna uovu ndani yake. Yani usiombe dua ya uovu kwamba fulani adhuriwe, fulani kadha kadha, la, kusiwe na uovu katika dua yako, wala qati'atu rahim, wala kusiwe na kukata ukoo, ya Rabbi mjalie fulani asipite kwangu milele, wahakadha. Na dua za kukata ukoo kama hizo hazitakiwi. Kwa hiyo ikiwa dua ambayo imeepukana na vitu hivi, hakuna ndani yake uovu wala kukata ukoo ila atahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atampa kupitia dua yake ile kwa moja ya mambo matatu. Imma an tuajjala lahu da'watuhu, ima ataharakishiwa yale maombi yake, atapewa hapa hapa duniani kama alivyoomba. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na ima atamhifadhia Allah tabaraka wa taala dua yake ile aje ampe akhira. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na ima Allah tabaraka wa taala atamuondoshea uovu mfano wa ile dua aliyoiomba. Qalu, masahaba wakasema, idhan nukthir, kwa hiyo tukithirishe basi kuomba dua. Inawezekana hii dua hii ikawekwa akhira, dua hii tukapewa duniani, dua hii tukaondoshewa mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo wakasema, kwa hiyo tukithirishe kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Allahu akthar, Allah ni mwingi zaidi. Kwa hiyo kila nyie mkikithirisha kuomba dua, maanake Allah tabaraka wa taala atakupeni mengi mengi zaidi na atakuepushieni mengi mengi zaidi yaliokuwa ni mabaya. Hadithi hiyo amepokea Imam Ahmad, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo tusichoke kuomba dua. Tusichoke kuomba dua, tujue kwamba kila tunavyoomba ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyopenda. Kila ukimlilia Mola wako ndivyo anavyopenda. Na ndio maana wale waovu au makafiri wakiomba wanapewa hapo hapo duniani, kwa sababu Allah hataki kusikia sauti zao, hataki kusikia maombi yao. Kwa hiyo wewe, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anapenda kusikia maombi yako, anapenda kusikia sauti yako, ndio maana kwanza anakucheleweshea ili uzidi Kumuomba na uzidi kulimbikiziwa akhira, malipo yalikuwa ni bora zaidi, na vile vile uweze kuepushiwa na mabalaa mbalimbali ambayo huenda yangekukuta. Kwa hiyo tusichoke kuomba dua, tumuombe Allah tabaraka wa taala, tujue kwamba maombi yetu hayarudi patupu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie dua zetu na atusamehe makosa yetu sisi na wazee wetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.